Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Leo biidhnillahi azza wa jalla tuhimizane kuhusiana na salatu at-tarawih. Salatu tarawih, ndugu zangu Waislamu, sitaki nielezee ni rakaa ngapi au inaswaliwa saa ngapi, inafahamika. Hayo yote yanafahamika. Lakini ninachotaka kuzungumzia sasa, nataka nizungumzie kuhusiana na salatu tarawih kwamba mara nyingi watu huwa tunaanza kwa wingi pale inapoingia Ramadhani. Misikiti ina sheheni na inajaa watu wakiwa wanaswali salatu tarawih. Kama ambavyo watu wanakuwa wanajaa misikitini kuswali swala nyinginezo za faradhi, yani wale tayari kuswala ambao wanakuwa hawaswali katika miezi mingine, utakuta mwezi wa Ramadhani nao pia wanaswali. Lakini pia salatu tarawih hata wale wanaoswali pia wanakuwa wanaswali salatu tarawih. Kwa hiyo tunaungana, tunakuwa ni wengi. Sasa kadri masiku yanavyozidi kuendelea, watu wanazidi kupungua. Kadri masiku yanavyozidi kuendelea, masiku watu wanazidi kupungua mpaka Ramadhani inaisha hali ya kuwa watu wamepungua kwa wingi. Jamani, jamani ya ikhwata, ayuha nas, ayuha saimun, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao mnataka al-firdaus al-a'la, enyi ambao mnataka muishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika janna, enyi ambao mnataka Allah awaokoe na moto, miongoni mwa sababu ambazo zitakupelekea wewe kuingia peponi ni wingi wa kuswali swala za sunna. Na hii salatu tarawih ni swala ya sunna ambayo ni muakkada, ni sunna iliyokokotezwa ambayo inaswaliwa kwa jamaa. Hii ni sunna ambayo ina ujira mkubwa, ayuha alahibba, ni sunna ambayo ina ujira mkubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama ramadhana, yote yule ambaye atasimama kiamu cha Ramadhani, atasimama kiamu cha Ramadhani, ima akasimama tarawih au akaamka usiku tahajjud, imanan, akawa na imani kabisa, wahtisaban, na akiwa anatarajia thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo na kuombeni ayuha alahibba, kila mmoja katika nafsi yake ajitahidi. Watu wanaanza kupungua msikitini, watu wanaanza kupungua msikitini. Ndio kumi la mwisho la mwanzo limeondoka, tu katika kumi la pili watu wanaanza kukimbia msikiti. Sasa vipi tukiingia katika kumi la mwisho la tatu ambalo lina ujira mkubwa na ndani yake kuna Lailatul Qadr? Je, Lailatul Qadr tutaipata? Kwa Allah Allah, Waislamu turudini msikitini, tuendelee kuswali swala zote, swala tano, tuswali sunna ambazo zinaswaliwa, sunna za kablia na baadia, lakini vile vile tujitahidi kuendelea kuswali swala ya tarawih. Tuswali swala ya tarawih, ndugu Waislamu. Waislamu wanaanza kukimbia. Kumi la mwanzo ndio hilo, Waislamu wanaanza kukimbia. Kumi la pili watakuwa washabaki wachache. Kumi la mwisho wanaisha kabisa, wanabaki wachache mno, na wakati huo kuna Lailatul Qadr. Na Lailatul Qadr inapatikana katika kumi la mwisho lote, kuanzia mwanzo wa kumi la mwisho mpaka mwisho. Ina maana mtu ambaye anaswali tarawih au qiyamul layl, anayeswali tarawih au akaswali katika kumi la mwisho katika masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani, huyo biidhnillahi alkarim anaipata Lailatul Qadr. Lakini yule ambaye ataacha wala usiku moja, inawezekana hiyo siku aliyoacha ikawa ndio Lailatul Qadr. Kwa hebu turudini msikitini. Ya ikhwata, turudini msikitini tuswali salatu at-tarawih. Na kuhimizeni sana. Kuna watu ambao wanaenda kucheza karata, kuna watu wanaenda kucheza drafti, Kupiga bao, wengine wanaenda kucheza mpaka kamari, wengine wanaenda kuzungumza porojo porojo, maneno yasiyofaa, wengine wanakaa katika vijio ambao havifai, wengine wanaenda kwenye vijio vya kahawa, wengine wanaenda kwenye nini, wanazungumza maneno ambayo wanapata madhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hebu huu muda wetu tuutumie kusoma Qur'ani, tuutumie kuswali salatu tarawih. Hapa nakuhimizeni na kuambieni kwamba ndugu zangu, tujitahidi sana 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 sana, kama tulivyoanza salatu tarawih kuiswali mwanzo wa Ramadhani, tuendelee nao mpaka mwisho wa Ramadhani, ili tuweze kupata ujira mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu taala alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.